Haya bwana, leo tupo na kijana ambaye tunamwona mbele. Hakika kuna vitu ambavyo amepitia kwenye maisha yake na bado anaendelea kuvipitia, na kidogo imetushangaza baada ya kutupigia simu na kutuambia mahitaji yake na uhitaji wake wa pesa na mpaka maamuzi ambayo ameyachukua. Tunaona watu wanachukua maamuzi magumu sana kwamba bwana, mimi nipo lazi niuze figo zangu ili mambo yaende sawa, lakini kwake imekuwa kitu cha tofauti. Tukajiuliza kwa nini kwenye saikolojia yake ya kichwa chake, kwa nini amewaza hivyo, na ni kijana mdogo tu na nguvu kazi hanayo ya kujitafuta na kuendelea kufanikiwa kwenye maisha yake. Atatuambia ilikuwaje na anaitwa nani, kwa nini amewaza hivyo vitu, na amesema yupo tayari kama hivi kuongea ili mradi tu apate hizo pesa na apate hayo mahitaji yake ambayo anatamani kila siku kuwaona watu ambao wamefanikiwa. Kijana, habari?
Nzuri, kwema kabisa.
Kwema? Haya bwana, sasa utatuambia unaitwa nani, mkazi wa wapi, mpaka leo uko na sisi hapa Foxe TV.
Kwa jina naitwa Omari, mkazi wa Tabata.
Tabata ipi?
Tabata Bima.
Haya, tungependa kufahamu sasa Omari, bwana Omari, umri wako?
Umri wangu miaka 20.
20. Haya, miaka 20 ni kijana mdogo sana. Na shughuli zako ni shughuli gani?
Sina shughuli zaidi ya kazi mnazosikia nafanya. Kulingana na maisha yangu yalivyokuwa magumu niliyopitia, nikaona bora nijiajiri mwenyewe kwa kutumia mwili wangu. Hivyo ndo kazi yangu kubwa naitegemea. Hivyo.
Kazi gani ambayo umeamua kujitegemea? Umesema mwili wako. Mwili wako kuna mambo mengi sana kwenye mwili wako. Tunataka tufahamu hiyo kazi ambayo uliamua kujiajiri kwa kutumia mwili wako.
Kazi yangu kama mnavyoona hivyo mnavyoniona huko mtandaoni, sio uongo, ni kweli, ila wengine wanaona kama ni ajabu, ila sio ajabu, ni kazi kama kazi nyingine. Afu ukae ukijua, ukiheshimu kazi yako nayo itakuheshimu. Mi kazi yangu ni kama hivyo mnavyojua. Mimi kweli nyuma papo wazi, nauza, mi nauza kabisa. Nauza na mi sio 5,000, mi kuanzia milioni 1 mzigo huo. Hadi sasa hivi naona maslahi nayapata, naendelea, nakula vizuri, naishi vizuri. Hivyo maisha mengine yanaendelea.
Haya, tunataka tufahamu ulianzaje, ilikuwaje, kwa sababu sio kitu kizuri kwa mwanaume kuongea vitu kama hivi na watu watashangazwa, na katika jamii zetu sisi hivyo vitu sio vizuri kabisa, havimpendezi hata Mwenyezi Mungu. Ilikuwaje, ulianzaje, ulizaliwa hivyo hivyo? Yaani tunataka tufahamu. Au ndio hivyo kuamua?
Mimi sio kwamba nilizaliwa hivyo hivyo, nimeamua kwamba iwe kazi kama kazi nyingine. Maana nimeangalia sina elimu, hivyo kazi gani nyingine nitafanya zaidi ya hiyo? Mimi nimeipenda iwe kazi, kazi official kwangu. Ni kazi yangu kama kazi nyingine au kama kazi yako wewe. Hivyo.
Mwanzo ulikuwaje? Tunataka tufahamu.
Mwanzo wangu ulikuwa mgumu sana, huku na kule kuhangaika, kuajiliwa ajiliwa na watu binafsi, kazi ndogo ndogo hizi, ila matusi mengi nini. Sasa nikaona mbona sasa hivi majira yamebadilika, unaweza ukajiajiri hata mwenyewe yani. Mimi nikaona nijiajiri hivyo.
Yaani ulijisikiaje kwamba bwana mimi natakiwa nijiajiri mwenyewe kwa kutumia mwili wangu? Yaani ulipata ushawishi gani? Ndio tunataka tufahamu hivi. Kwa sababu sio kitu cha kawaida.
Ushawishi kama mnavyoona hata mtandaoni kuna kina Baba Levo wapo lazi kuolewa, hata na kina Diamond hivyo, na watu wengine, watu wengi wengi. Hata mimi ikiwezekana nikipata naye mpenda naweza akanioa nikawa mke wake hivyo. Kutokana na mambo niliyopitia ni mengi sana, manyanyaso, matusi nini, nikaamua nijiajiri. Mimi kwangu inanilipa afu napenda sana.
Kwa hiyo ushawishi ulianzia huko.
Ushawishi ulianzia huko, changamoto nilizopitia ni nyingi, nikaamua nijiajiri mwenyewe. Mtaji ninao afu naweza kuutumia. Sasa hivi nishakuwa konki. Yaani watu wanamwaga tu hela, ambao yupo tayari anitafute tu.
Haya, swala la ndugu, jamaa, watu waliokuzunguka, wazazi,
Kwa wazazi nipo mbali nao, nipo mbali nao kabisa. Kwa sababu gani nipo mbali nao? Wazazi wangu bahati mbaya hawapo duniani. Nina ndugu na jamaa wapo mbalimbali, wanauliza maswali mengi, ila naambia ndo kazi ndo chagua. Ujue unaweza ukawa hata wewe una kazi fulani mtu asiipende, ila wewe unaipenda. Mi kitu ambacho nimependa mwenyewe ndo maana nafanya hivyo, ndo maana nafanya, nimependa mwenyewe nafanya. Vitu nilivyopitia ni vingi ndo vimenifanya niamue kuchagua hii kazi. Naona inanilipa, inanipa maslahi.
vitu vingi vipi? Mwanaume bwana ameumbwa kuwa na moyo shupavu na kuwa na moyo jasiri, kuvumilia katika hali ngumu na kujitafuta.
Kweli mwanaume umeumbwa kuwa shupavu. Hata hii kazi nayoifanya ni mojawapo, unatakiwa uwe shupavu. Mwanzo nilishakwambia ukiipenda kazi yako na wewe itakupenda. Kwa hiyo hata hii kazi naifanya mimi, wanasema sijui nini ushoga. Ni kazi kama kazi nyingine. Afu jue nchi za wenzetu wameruhusiwa. Hiyo ni kazi kama kazi nyingine. Ukiona inakufaa yoyote unaweza ukafanya.
Kwa hiyo unachomaanisha ni kwamba we ni shoga au unasapoti mambo hayo ya ushoga? Kwa sababu watu tunapinga mambo kama hayo,
Mi sio kwamba ni shoga.
na imani zetu na jamii zetu za Kiafrika tunapinga ushoga, mapenzi ya kijinsia moja.
Mimi sio kwamba ni shoga na mimi sio shoga. Ila kama ukihitaji na kuachia, unamwaga tu mpunga, na mimi sio 5,000 wala sio 10,000, milioni unamwaga mpunga wako, maisha mengine yanaendelea. Mimi nikitoka hapa najisafisha, mambo mengine yanakwisha. Mimi ni mwanaume ambaye nipo lijali na nina mke wangu, sio ndoa ila ni mchumba. Nilodumu naye miaka mingi kama mitatu ni naye. Kwa mimi sio shoga, ila mimi nauza. Ni hela yako tu inaongea.
Haya, lengo ni nini sasa kutaka kuja hapa kuongelea hivi vitu
Lengo kwangu mimi nataka nifike ninapotaka, ndoto zangu zilipoona ndo napotaka nifike. Nataka nifike hapo. Na mambo mengi ya kufanya huko mbele, mengi sana. Nataka nitimize ile ndoto yangu isiishie njiani.
kwa kazi hiyo unayosema unaifanya?
Yes, kwa kazi hiyo hiyo. Hiyo hiyo.
Kwa ina maana unataka kama dau hivi.
Nataka kama dau hapa kuwaita waandishi wa habari ili yoyote atoona anaweza kutoa hilo dau aje. Maana sio mara ya kwanza, wameshatoa wengine. Nataka wengine zaidi. Hivyo.
Dau kama shilingi ngapi sasa ambalo wewe unasema kweli mimi sio wa mambo hayo, lakini mimi nafanya kwa sababu ya kazi, unipe hela niendelee na maisha.
Mi milioni 1 nakupa, haipungui, haishuki. Hivyo.
Milioni 1 ndio ikakufanya utoe utu wako.
Bado hazijaenea nazotaka. Nataka nyingi zaidi ya hizo. Ila kwa wewe ukija na milioni 1 nipo wazi. Nakupa. Nakupa, unajinafasi.
Haya. Kuna muda kabla hujanena nani uliniambia kuna watu ambao umewatarget upate pesa zao. Unaweza ukataja ni kina nani na kina nani?
Watu ndio wa target ni watu wakubwa. Watu wakubwa yani. Wanyesikie waje. Mimi nipo wazi, ni watu wakubwa. Siwezi nikawataja majina yao. Nahisi kizuri huwa kinajiuza. Kizuri huwa kinajiuza. Naamini watafika. Ni watu wakubwa. Wenyewe wajitokeze, wasiogope, wanitafute tu, mimi nipo wazi.
Haya, umesema wazazi hawajafahamu hivyo vitu. Sasa umejitangaza kama hivi na unaongea vitu kama hivi wazi. Watu tunaona wanatoa ushujaa wao wanaume kuikomboa familia yao, wanauza hata figo huko kwenye nchi za watu. Wewe kwa nini umeamua kufanya hivi? Na kwa nini usema bwana basi mimi ngoja nitangaze kuuza figo, na lakini wewe unajitangaza kuuza utu wako?
We, mi siwezi nikauza figo, wala siwezi nikauza kidole sijui Zimbabwe. Hapana. Huku nyuma popo wazi. Bora niuze nyuma kuliko figo wala kidole. Hivyo yani siwezi nikauza figo wala bandama. Sitaki kufa haraka, nataka kuishi miaka mingi. Ndio hivyo.
Haya, ndo nakwambia sasa, wazazi wameona sasa hii interview.
Bahati mbaya wazazi wangu hawapo wawili. Hawapo wazazi wangu. Hawapo yani dunia.
Sio kwamba wamefariki.
Wazazi wangu hawapo, ndo chanzo cha kupata mimi shida. Wazazi wangu hawapo, ndo maana nikaamua nifanye kitu ambacho
Hebu tuambie kwanza pole kwanza kwa hilo. Hebu tuambie hizo shida zilikuwaje mpaka ukaamua sasa kuingia huko kama kijana? Shida zilikuwaje kuwaje?
shida ni changamoto za hapa na pale, kuajiliwa na watu, matusi, kudhulumiwa, kufanyeje. Sasa nikaona bora na mimi nijiajiri kwa kutumia mwili wangu niliojaliwa na Mungu. Maana nikiangalia hivyo na kila kitu cha mwili, bora nitoe tu huko nyuma. Ila simaanishi mimi ni shoga, mimi sio shoga. Mimi nilijali kabisa na mambo yangu nafanya. Ila ukiwa tayari mimi nakupa kwa kiwango nachotaka, milioni 1 nakupa. Na sio kwamba ukinipa milioni yako 1 ndo nitakuwa nimemaliza. Hapana, nahitaji nitimize malengo yangu, ndoto yangu. Hivyo.
Unajua bwana, mimi bado sijaelewa hii kitu. Sawa? Bado sijaelewa na hata watu bado hawajakuelewa vizuri. Unasema tu changamoto, changamoto, watu wanakutukana kwenye kazi wakati unaajiriwa, mara kwa sababu wazazi wamefariki ndo shida ilipoanzia. Yaani bado hujatuweka kwenye ule usawa kwamba bwana hii changamoto mimi kweli mpaka ikanifanya hivi, kwamba bwana kweli nikakosa kazi ya maana, nikakosa hata kuuza genge, jamani, nikakosa hata kumenya viazi kwenye mabanda ya chips kama mwanaume na ukapata mlo kwa siku.
Kazi nayo maanisha nilizo ishafanya huko nyuma, kumenya viazi nishamenya, kuuza genge nishauza genge, hadi kudeki ndani kwa mtu nishadeki. Ila nikaona bado sijafanikiwa ninapotaka kufika. Kaamua bora nijiajiri kwa kupitia mwili wangu, maana ni maamuzi na nimependa, afu inanilipa naona, kuliko hivyo nilivyofanya huko nyuma na mateso nini. Sasa hivi sipati mateso yoyote, bali na enjoy, ninachotaka napata. Hivyo.
Mpaka sasa hivi umeingiza mkwanja shilingi ngapi? Yaani kipesa kiasi gani kwa hiyo kazi ambayo unasema wewe umejiajiri? Wewe unaiona ni kazi lakini sio kazi kwa kawaida.
Kwa kuwa wewe utasema sio kazi, maana kila mtu ana moyo wake, kila mtu ana mawazo yake, kila mtu ana akili yake. Ila kwangu mimi naona ni kazi, afu ni kazi kama kazi nyingine. Ukiheshimu kazi, hata ikiwa ni kazi ya kuokota makopo, ile ni kazi. Ukiheshimu ni kazi nayo.
Kwa nini umeshindwa hata kuokota makopo?
Sio kazi yangu hiyo. Kuokota makopo sio kazi yangu. Sio kazi yangu. Ujue kazi zinaenda na hadhi. Na hadhi. Hivyo ndio maana nakwambia mimi sio shoga. Mimi sio shoga. Mimi ni mwanaume lijali. Ila kama hivyo yani ni kikazi zaidi, nipo kikazi zaidi yani. Kikazi.
Haya bwana, wewe ni mwanaume wa hadhi gani tu tunataka tufahamu.
Mimi ni mwanaume wazi wazi fulani hivi. Yaani kuhusu hela ya kula, hela ya kutoka auti, afu weekend sio paka Jumamosi, mimi nikiamua hata wiki nzima nifululize weekend. Natoka kama kawaida, popote naingia, kiwanja chochote naingia. Hivyo nina pesa kidogo, sio pesa nyingi, kidogo, ila shida zangu ndogo ndogo nazimaliza. Ila sijafika napotaka.
Tunakwambia sasa, tangia unaanza una umri muda gani? Sawa, kwamba bwana mimi sasa hivi na muda kwenye kazi watu wanasema labda na miaka 3, 5, miaka 10. Kwa wewe kwa umri wako miaka 20 mpaka ukaamua kuchukua jukumu hilo kufanya hiyo biashara, ulichukua muda gani?
Sina muda sana katika hii kazi.
Na kama miezi 6 hivi. Ila ndani ya hiyo miezi nilichoingiza ni kikubwa sana. Sana natarajia ndani ya miaka 2 au 3 nahisi nitakuwa nimefika nilipotaka, panapotakiwa nitimize ndoto zangu.
Mpaka sasa hivi umekusanya kama kiasi gani?
Mpaka sasa hivi na hela, ujue watu huwa hawataji kaunti zao zinasoma shingapi. Ila hela nayo ya kawaida. Ila ya kawaida ninayo. Ila siwezi nikakwambia namiliki bwana $1, hapana. Au namiliki milioni 100, hapana. Ila hela ninayo, hainisumbui. Naweza nikalala hata mwezi mzima ndani. Nikala na nikatoka.
Hilo soko lako umelilenga wapi? Mtaani, barabarani, mtandaoni, umelilenga sehemu gani zaidi?
Soko langu sio kwamba mitaani. Soko langu yani ni sehemu kubwa kubwa yani. Yani ni mtandaoni. Mtandaoni ni mmoja ya soko kubwa. Mtandaoni ukinitaka nipo, ila sio mtaani. Maana mtaani hauna hela ya kunipa mtaani. Hiyo milioni 1 kuna viwanja mtaani vinauzwa milioni 1. Bora tu mtu anunue kiwanja hiyo milioni 1 akiwa mtaani. Mimi sio mtaani.
Bwana Omari, unatuambia vitu vingi sana. Unatuambia tu maisha magumu uliopitia nini, lakini hautuambii chanzo ni nini. Maisha magumu tunataka tujue kweli kweli ni maisha magumu ambayo umepitia kweli, mtu unasema mpaka ukaamua kupitia huko, lakini unatuambia kwa kawaida sana. Maisha magumu gani ambayo wewe unatuambia umepitia mpaka yakasababisha hivyo?
Labda ngoja nikwambie kwa kifupi kidogo. Kwa maisha mimi nilioachiwa na wazazi wangu kipindi wapo hai hadi kutoka hapa duniani, ni maisha mazuri sana waliniachia wazazi wangu. Mali waliacha, vitu vingi ambavyo vingenisaidia, ila kuna msemo unasema kuna ndugu na vitunguu. Mimi naamini na vitunguu.
Ndugu,
Mimi naamini ndugu zangu mimi ni vitunguu. Ndugu ndo chanzo cha mimi kuwa hivi, kuingia humu kwenye hii kazi nayoifanya sasa hivi. Wazazi wangu waliniachia mali nyingi ambazo zingeweza kunisaidia, kunisomesha. Nyumba kama 4 ambazo waliacha, ikiwemo moja ya kwetu wenyewe, nyumba nzuri tu, nyumba ambayo ina kila kitu. Nyumba zile 3 zilikuwa ni za biashara, wapangaji, moja ilikuwa ni baa. Ila cha ajabu kukua kipindi kile wanafariki wazazi wangu, nilikuwa na miaka kama 12 hivi. Kwa hiyo kila kitu nilikuwa nakijua, ila mamlaka ndo nilikuwa sina kama sasa hivi, labda ukubwa ambao nao sasa hivi. Kukua vile vitu ndugu akawa anaviuza, wanaviuza. Sasa mimi sina uwezo wa kuwazuia, ndo hivyo. Changamoto zilizonikuta ndo kama hizo. Nimekuwa ukubwani, matokeo yake sasa hivi
wazazi walikuwa wanafanya kazi gani au ndo wafanya biashara walikuwa na hiyo?
kama nilivyokuambia, mzazi mmoja alikuwa anafanya kazi serikalini, ni mwalimu alikuwa. Mzazi mmoja wa kike, ila wa kiume alikuwa anasimamia ile baa ambayo ndo baa yetu ilikuwa. Ndio hivyo ndivyokuwa, wazazi hawapo, ndugu akafanya ujanja ujanja, wameviuza mali zote. Sasa hivi hata nyumba ya kuishi hakuna, zote wameshauza. Sasa mimi ndio ikanifanya hapo niamue kufanya kazi hii ninayofanya ili nitimize malengo yangu, yani ndoto zangu, napotaka kufika nifike hivyo.
Pole sana kwa hayo mambo ambayo umeyapitia, lakini watu wataniambia bwana, kwa nini huyu kijana anataka kufanya hichi kitu na unamsupport kufanya hichi kitu? Ina maana lazima tufanye, labda tutoe ushauri kwamba kwa nini usiache ukatafuta njia. Kwa mfano pesa tayari ushazipata kwa kazi kadhaa ambazo umezifanya mwenyewe, kwa hao watu ambao kidogo wamekupatia hizo pesa ambazo wewe umesema kuanzia milioni 1 ndio unafanya hivyo. Kwa nini hiyo pesa uliyofanya, kwa nini usiache kuanzia sasa hivi?
Hii pesa ambayo nayo sasa hivi haiwezi ikakizi mahitaji yangu napotaka kufika. Yani inakizi shida ndogo ndogo.
Ila sio ninapotaka kufika, ninapotaka kufika bado.
Unapotaka kufika ni wapi? Na umri bado, na tayari pesa umepata kuanzia milioni 1 na umepiga hela ndefu umesema, na watu umeanza kama muda mrefu.
Hiyo ni hela ya kula. Sasa hivi ni hela ya kula mimi naiona. Ila bado nayotaka. Hiyo ni hela ya kula. Maana nimekwambia mimi sio shoga, ila mimi nafanya kazi hiyo. Hivyo yani mimi sio shoga, mimi nilijali na mke wangu.
Sasa mbona kuna muda uliniambia kama kuna mtu akitokea kukuoa utakuoa tu.
Kuna msanii mkubwa tu, ila simtaji jina. Nataka nimuoneshe. Nataka nimuoneshe kilichokuwepo, yani nataka nimuoneshe. Ndio maana nakwambia kuna ndoto zangu nataka nitimize. Mojawapo ikiwepo ndio hiyo.
Ya huyo msanii.
Msanii mkubwa tu, ila simtaji jina. Ni mkubwa sana.
Au wasanii ni kioo cha jamii, watu wanafahamika. Ingekuwa labda ni mtu ambaye labda hatakiwi kuonekana, basi tungesema labda kidogo kuna nani. Unaweza kumtaja ni msanii gani ambao unasema kuna kitu unataka umuonyeshe?
Kumtaja siwezi nikamtaja. Nyie endeleeni kufuatilia, hakika mtajua zaidi.
Yaani huyo msanii ndio unataka nani umuonyeshe kitu gani?
Kuna kitu kikubwa sana nataka nimuoneshe kwa sababu yani alinitambia sana, ila nataka nimuoneshe mimi najua.
Unajua nini?
Kuna vitu vingi ndio maana nakwambia endeleeni kufuatilia ila mtajua. Ni vitu vingi sana.
Haya bwana, unawaambia nini labda watu ambao sasa hivi wamekusikiliza na wataendelea kucomment hapa kitu chochote kile kwamba bwana huyu hivi inatakiwa uawe, afanyaje, ashtakiwe. Unawaambia nini? Kwa sababu hichi kitu ambacho hakitakiwi kwenye jamii.
Cha kuambia watu, mimi ni kazi niliochagua, ambaye yupo tayari mimi nampa kwa hiyo bei nilioitaja, hiyo bei nilioitaja milioni 1 mimi natoa, ila sio kwamba na shida ya milioni 1, hapana. Yani ndo kazi yangu, tuseme ni kama bidhaa naiuza milioni 1 hivyo. Maisha mengine yanaendelea.
Na huyo mwanamke wako ambao unasema upo naye anafahamu hiyo bidhaa yako ambayo unaiuza?
Hawezi akafahamu, maana mimi sio shoga. Hawezi akafahamu mimi sio shoga. Ingekuwa shoga angefahamu. Na
Hivi sasa unaongea akaiona, watu wakamuonyesha, utamwambia nini?
sasa hapo ndo nitajua mwenyewe cha kumwambia. Hizo ni siri za ndani zaidi. Hizo ni siri za ndani. Mimi nipo kazini hapa ujue. Nipo kazini.
Kuna wengine watafika mbali watasema kiki ni mbaya sana kijana, hebu tafuta kiki nyingine.
Hii sio kiki. Kama unaona kiki wewe nitafute, ndio utajua ni kiki au ni pipi. Hivyo. Yaani ataona kiki anitafute, ila anajiweza kifedha. Ndio atapoona ni kiki au ni pipi. Hii sio kiki. Hii ni kweli kabisa ni. Hata sasa hivi kama akaunti yako inasoma, nitafute na mimi nitakusoma vizuri.
Haya bwana, ndio umesema anaitwa Omari.
Omari.
Sawa bwana Omari. Unategemea baada ya muda gani huje kuiacha hiyo? Ukishafanikiwa vitu gani na vitu gani ambavyo umevilenga?
Siku zote hauwezi ukamwambia mtu kazi yako kwamba mimi nikifika muda fulani nitastaafu au nitafanya hivi. Huwa ni siri ya moyoni. Ila na matumaini ndani ya miaka, yani ndani ya miaka kama miwili nitakuwa nimekaribia kutimiza ndoto zangu. Hivyo.
Haya bwana. Unapatikana labda kwenye mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii ni kama hivi, endeleeni kufuatilia Foxe TV hivyo.
Mitandao yako hiyo ambayo unasema unajitangaza huko mitandaoni.
Namba zipo sehemu mbalimbali tu huko mitandaoni. Kitafuta tu Omari Utanipata.
Haya bwana Homari, asante kwa kuwa na muda na sisi hapa kidogo tumepata, lakini kama kuna maswali mawili matatu ambayo tutayaona bado hatujauliza na watu wakatamani kuyafahamu, tutakufuata tena.
Sawa, mi nipo, karibuni tena.